Karibuni chakula. Jamsende sehemu nyingine, naomba mje mle kwangu.
Yaani sisi tumeshakula ndugu yangu.
Kila siku naona mnapita hapa, mtaniungisha lini?
Ndio.
No, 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 kiongozi.
Yaani jirani nisikilize. Sasa labda mwenzangu.
Mtie baraka kwenye ofisi yangu, naombeni.
Kuna vyakula?
Karibuni bwana. Karibu bwana. Sawa.
Bwana mimi nitaonja tu.
Kule ni bwana, mimi napika bwana.
Tumeshashiba bwana. Eh?
Mimi napika bwana, mdigo jikoni na kitandani.
Eh. Eh. Ah.
Kitandani zitoharibia.
Hivyo ni mdigo eh?
Mimi mdigo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre
Umeona wadigo hao?
Baba
jour.
Bwana eh.
mdigo, mama ndo amechukua nani huko Mpimbo huko.
Aha.
Ehe.
Bwana mimi hebu naomba ugali, naomba ugali. Mimi nipatie tu ugali.
Samahani, bahati mbaya. Ugali tumeishiwa. Kwa hiyo mtanisamee kidogo. Tuagize chakula kingine.
Ah, sio mbaya, sio mbaya.
Ugali mtanisamee.
Eh. Bwana mimi nimesha kusema.
Na naupikaga kwa hiriki.
Sawa.
Sawa, naomba pilau na nyama.
Chukua
Oh my
Mimi
pilau na nyama.
God.
sijala pilau muda mume wangu.
Pilau nyama.
Eh,
Usichagua mboga nyingine.
pilau na nyama.
Tumeishiwa jamani, samahani.
No, no. Au ukimpa mpatie naye samaki pia anapenda mgee pilau samaki.
Pilau hamna.
Eh?
Pilau hamna samanini. Da.
Kulileta mojinga.
Yaani hapa mwagiza hata chakula kingine samanini, lakini pilau tumeishiwa.
Okay, sawa bwana, mimi nisikufiche, mimi Mpare.
Sawa.
Mpare na ndizi.
Sawa.
Sasa kama utakuwa unapika kishumba, nipatie.
Sawa, kwa ndizi tukuwekee nini?
Ah, nani, ndizi nipe tu ndizi za nani za kawaida, ni nyama nini?
Utaki utumbo?
Au tumbo style.
Yaani leo ndo yani msikia?
Kama ndizi nyama unayo basi tupatie. Bwana, brother,
Mimi naomba muagize chakula kingine. Ndizi nimeishiwa.
eh.
Yaani ndizi nilikuwa nayo jana. Na nilikuwa nayo ya hiyo ya Moshi na nilikuwa nayo moja ya nani ya Bukoba. Sema ndizi mimi hapa zinatoka sana.
Mm.
Agizeni chakula kingine chochote jamani.
Basi tulia tu wali wa kawaida mweupe tu ule.
Hapo sawa.
Basi wali
Hapo kwenye wali sawa, maana nao sina.
Hivi wewe.
Wali nao nimesema sina. Yaani wali ndo.
Hivi wewe.
Wali hapa ndo cha kwanza kinachomoka.
Hivi wewe.
Yaani best food inayolika Goba hii ni wali.
makubwa.
Wali ni unatafunwa sijui mithili ya nini. Wali hapa hamna, tuagize kingine kiongozi.
Eh.
Yaani
Tuagize kingine.
Eh.
maandazi. Mume wangu ngoja kwanza tumuungishe, huyu ni jirani yetu.
Mandazi.
Basi maandazi tulikuwa tunatembea tunatafuna.
So, si ndio anavyoongea shemeji.
Okay, sawa, hebu tukie ndazi basi.
Hivi mandazi angekuwepo hapa singeniungisha, sasa nataka uondoke
Tunaomba ndazi.
Ndio tufungie matano.
ili iweje? Hamna shemeji, agiza hapo kingine. Mandazi tulishiwa nayo asubuhi, muda wa nani wa chai yaliisha samani.
Hey.
Na naombeni kabisa mniungishe jamani, mimi niliona kuliko niibe kuliko nikabe, bora nifanye kazi ya bantilie. Sawa, kuna muda ndo nalilika, ila ndo kazi inayoniingizia kipato, mdomo unaelekea kinywani. Kwa hiyo mtanisamehe, mimi ndo kazi yangu nafanya. Agizeni ya chakula chochote.
Basi tutakuwa una nyama choma hivi, labda tupate nyama choma.
Nyama choma.
Ya. Sawa, tulete basi ile nyama choma, wacha tule
Sawa.
Na
leo.
Nyama choma.
ndizi mume wangu.
Hmm? Ah, nyama choma tu turambe rambe tu.
Mimi nataka ndizi.
Ila sasa
No, mimi nataka na ndizi mbili.
Tumuungishe. Ah, weka na ndizi mbili.
hiyo si mnaweka oda.
Eh?
Maana
Eh, sio tuko hapa nasubiri utuletee.
yes, hiyo yani hiyo kwa kesho jamani, nitafuteni jamani, nitachoma nyama safi. Kumbe nyama mnapenda.
Eh, eh.
Unajua nyama choma nilikuwa na hapa nikajuaga. Hamna wa nini?
Sasa huyu
Nina rafiki zangu wagogo.
Samani.
Wanaweza wakaniletea nyama kabisa.
Eh, kwa hebu zamani sana.
Sasa hivi zikatoka kule machinjoni Vingunguti.
Sawa.
Nina rafiki yangu huyo anaitwa nani huyo Mwichande, na ni mgogo yupo huko koko. Ni msamani ndo walete kiasi gani kwa kesho lakini.
Kumbe mjini ndio na akili,
Biashara bali
Wewe.
utapiga hela.
kujipambania hiyo kuliko mtu uibe. Wala hata mabatilie.
Yaani nakuulizaje?
Hapo unacheka cheka tu yani.
Yaani nakuuliza wewe ulikuwa umekosa mtu wa kupiga naye story, ukasababisha sisi tukae hapa tupige na wewe story, ama ulikuwa una shida gani?
Hapana kiongozi, naombeni mniungishe.
Una tikiti? Hapana. Una mahindi?
Kweli, naombeni
Hapana.
Sasa wewe
mnunue kwa kweli.
Una mpunga?
kila kitu anachokuuliza hamuna, kila kitu anachokuuliza wewe hamuna.
Hapana. Unashangilia nini?
Hapana, yani ni hicho tu mlichoagiza, vingine ninavyo. Agizeni jamani.
Au
Ningenawa kabisa, agizeni jamani.
Sasa hapo tunaagiza nini?
una biashara ingine?
Chakula. Naweni kabisa.
Una biashara ya chakula? Mimi sitaki kunao, niletee chai nipashe tumbo.
Kama utakuwa na maziwa mtindi na mimi niletee basi. Hivyo tu basi.
Kunywa chai.
Aiseme ndugu zangu, nimevichelewa.
Eh?
Umechelewa nini?
Na nakwaga na mtindi hapa wa moto, mtindi mtamu. Huo mtindi, hii barabara yote nawahudumia. Mafundi kule wanakula mtindi kwangu. Chai na gadi watoto, yaani mmechelewa. Naweni agizeni kingine shemeji. Si leo. Leo ni neema bwana, mpo kwangu bwana.
Unajua, sikiliza nikwambie, sikiliza ni
Mimi nilimwomba hadi mchungaji, nikamwambia mchungaji niweke kwenye maombi nipate wateja.
Nikahisi nina gundu jamani. Asante ni leo mmekuja. Na niwalete nini shemeji?
Sikiliza. Sikiliza, yani kila tunachoagiza hakipo. Basi sawa.
Amna ninavyo.
Sawa, kama una tupe basi hata soda mume wangu, tupoze koo, katuongelesha sana hapa. Au sikii kiu?
Friji hapo. Umesikia? Friji hapa limetoka Kariakoo saa iliyopita sasa hivi.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, asanteni.
Au soda mtaki tena?
Iko wapi?
Hebu simama twende, huyu anaongea nini?
Eh?
Soda, labda na soda mume wangu.
Hebu simama twende.
Ah, friji ndo limetoka Kariakoo sasa hivi, yani bado beach.
Hatuulizii friji, tunaulizia soda.
Soda, I say jamani. No, kaka tusitumie hasira naomba. Tusitumie gazba, naomba jazba isiwe kubwa. Nisaidie niungishe brother.
Nikuungishe nini?
Tunapambana bro.
Nikuungishe
Tupe
Wanaume
makende?
soda.
wenzetu wamesha left. Mimi mbona kuko ni left nifanye ujinga? Bora nijipambanie. Sasa siasa siwezi. Sijasoma.
Yaani
Wazazi wangu walikosa ada. Mimi sijasoma. Nikasasa nijipambanie nifanye mama ntilie. Naomba nisaidie.
na kweli mama, na kweli unaonekana ni mama.
Na wewe ni basi tupate. Sema naomba tupate chochote jamani.
Kamdomo. Toka.
Tuletee soda,
Nini sasa?
Ah, dada, sasa msinikomoe mtaje vitu ambavyo ni vigumu kupata.
tuletee soda. Hey.
Friji ndo kwanza nimelileta sina. Naomba nipambanie, naomba shemeji, samahani. Nipambanie. Nawe basi.
Ngoja, ni mapambano yapi unanao? Unanao mapambano yapi?
We nao, we nao, we nao.
Eh, na karibuni.
Mimi sinawi.
We nao.
Mimi sinawi.
Karibuni jamani. No, nisaidieni jamani.
Basi mume wangu hapana. Mimi sinawi.
Nisaidie, kweli nisaidie, niungishe jamani. Nimeona kuliko jamani.
Hata tunakuungisha nini wewe? Mbona wewe tunakuungisha nini?
Tunakuungisha nini?
Jamani. Si mgawa wangu hapa jamani. Yaani mnatoka mjanunua chochote jamani.
Unauza.
Ah, wewe unauza nini hapa?
Nazo chakula, agizeni
Tupe
Ah, tunaomba hicho
chochote.
maji.
chakula. Ngoja jamaa, tunaomba hicho chakula chochote ulichonacho tugaie.
Ah, chakula gani waletee? Chakula gani?
Chochote, chochote ulichonacho wewe tuwekee hapa mezani tule.
Sasa chochote kama mnanikomoa, nitaenda jamani.
Tunaomba chochote ulichonacho tule.
Na mavyakula mengi sasa napika kama
Sasa yako wapi? Yaani yako wapi ama vyakula unatuambia una mengi?
kiongozi mgenitajia hivyo kama mnanikomoa. Mwenyewe natamani ningefanya kazi kama za ofisini kama nyie, lakini ndio hivyo umaskini mbaya.
Basi chipsi mume wangu, basi atuletee hata chips.
Eh, jamani dadangu.
Najua ulisema tusile chipsi, kitambi kinazidi kuwa kikubwa.
Dada.
Basi atuletee chipsi.
Haya, tunaomba chips basi, tunaomba chips.
Eh?
Jamani chips jamani. Mimi chips sijaanza, lakini kama kweli watu wanazihitaji nitaziweka jirani yangu. Kama kweli chips nazo ni kipendeleo cha watu.
Eh. Eh.
Jirani, sasa niungisheni jamani. Maisha magumu.